Yes, bwana, uhali gani mtazamaji na mfuatiliaji wa kamera ya mwandishi? Jina langu naitwa Alex Mavindi. Kama bado hauja subscribe, fanya hivyo sasa hivi ili usiwe unapitwa na habari kutoka hapa kamera ya mwandishi. Bwana, siku hii ya leo kamera ya mwandishi imeweza kumulika kule mkoa wa Pwani, ambapo siku hii ya leo kulikuwa na hafla ya kuweza kuapishwa kwa wakuu wa wilaya, ambapo katika mkoa ule kwa Pwani basi kuna mtu mzima kuitwa Niki wa Pili ambaye jina lake ni Nixon George, lakini kwa jina la usanii anatumika kama Niki wa Pili. So siku hii ya leo bwana, kamera ya mwandishi imeweza kumulika kule ambapo Niki wa Pili alikuwa anapewa majukumu rasmi ya kuweza kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Sasa unajua ni kitu gani ambacho kilikuwepo kule? Basi kama bado huja subscribe, fanya hivyo ili usione kupitwa na habari kutoka hapa kamera ya mwandishi. Sasa unaanzaje kupitwa na habari wakati ni haki yako kuweza kuipata habari? Na kamera ya mwandishi kazi yetu ni moja tu, kwamba kukufikishia hapo kiganjani mwako, nikimaanisha katika smartphone yako. So sasa bwana, Niki wa Pili siku hii ya leo tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka huu 2021 ameapishwa na kuwa rasmi mkuu wa wilaya ya Kisarawe bwana, au sio? Sasa Niki wa Pili alinukuliwa wakati anasema kwamba tumehimizwa na mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Abubakar Kunenge na kufanya kazi kwa ushirikiano na wakuu wote wa wilaya ili kuweza kuzitatua changamoto za wananchi vizuri, hasa zile za migogoro ya ardhi. Hayo ni maneno ambayo tulimnukuu mtu mzima kuitwa Niki wa Pili alipokuwa akihojiwa na waandishi wa habari siku hii ya leo mara tu baada ya kuweza kuapishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Sasa naye Niki wa Pili ambaye jina lake ni Nixon George alipoulizwa kuhusiana na mchango wake katika sanaa alijibu kwa kusema kuwa sasa hivi yeye ni kiongozi, lakini ataendelea kushirikiana na wasanii wenzake vizuri kama alivyokuwa akishirikiana nao hapo awali. Kwa design kama aliulizwa swali la kichokozi kwamba bwana, sasa hivi ushakuwa kiongozi sasa, vipi sasa na wasanii wenzako inakuwaje? Lakini kama unavyojua Niki wa Pili ni mtu wa hekima kidogo, akasema bwana, sikia hapo, mimi ni kiongozi lakini bado ushirikiano wangu na wasanii wenzangu uko pale pale, tutashirikiana kwa kile ambacho kinahitajika kushirikiana na ili mambo yaweze kwenda vizuri zaidi. Lakini pia mke wake Niki wa Pili ambaye kwa sasa tunaweza kusema kwa sababu bado hawajaoana ni wachumba, japo soon tunaamini watakwenda kuoana, ameweza kufurahi sana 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 kuona bwana wake au mpenzi wake ameweza kuapishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Alipoulizwa pia kuhusiana je, mumewe siku za nyuma alishawahi labda kuwa na maono yote ya kuwa kiongozi, mke wake akaweza kujibu kwamba yes, anatamani sana sana, na uzuri alishawahi kusemaga public kwamba anatamani kuwa siku moja aje kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. So ana imani kwamba hiyo ni safari yake mojawapo kuelekea kule ambapo anatamani siku moja aje kuiongoza nchi hii ya Tanzania. Mtu mzima kuitwa Niki wa Pili, kwa anatamani siku moja kuja kuiongoza nchi hii ya Tanzania, kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hayo ni maneno ambayo ameyasema mchumba wake ambaye siku hii ya leo alikuwa naye katika hafla hiyo ya uapishwaji wake ambayo yalifanyika kule mkoani Pwani. Lakini siku hii leo aliambatana watu wengi bwana kuweza kumsupport Niki wa Pili katika kuapishwa kwake, ikiwemo kundi la Weusi ambalo kuna kaka yake pale mtu mzima wa kuitwa Joe Makin na wengineo wengi katika grupu lao lile la Weusi. Siku hii leo ameweza kwenda kumpongeza mwenzao, lakini pia kushiriki hafla hiyo ya kuweza kumuona mwenzao akipokea kijiti hicho kikubwa kabisa cha kuweza kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe, kitu ambacho sio kidogo. Lakini wameweza kuelezea mambo mengi, lakini pia si kuelezea, pia wameweza kufurahishwa kwamba mwenzao ameweza kupata wadhifa ambao kidogo anaweza kufika kule ambako anatamani kufika. Kama nilivyokuambia kwamba mke wake alishasema kwamba yeye Niki wa Pili anatamani siku moja kuja kuliongoza taifa hili la Tanzania. Kwa hiyo mkewe au mchumba wake anahisi au anaona kwamba hii ni moja ya njia ambayo Niki wa Pili anakwenda kupita kuwa rais wa Jamhuri ya Tanzania kama yeye mwenyewe ambavyo alishasema na anavyotamani kuwa. Picha zake zinatambaa sana mitandaoni siku hii leo kuhusiana na uapishaji wake, lakini pia na zile ambazo wamepiga na kundi lake la Weusi ambalo walikuwepo wakiimba hapo awali kabla ya kuteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Bwana, mambo ni mazuri kwa mtu mzima kuitwa Niki wa Pili ambaye ni rapa sasa hivi ni mheshimiwa bwana Nixon George ambaye sasa hivi ndo mheshimiwa na ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Ameweza kusema mambo mengi, lakini pia cha muhimu anahitaji ushirikiano hasa kwa watu wa Kisarawe ili kuweza Kuifanya kazi hiyo kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo watu wa Kisarawe na Tanzania kwa ujumla, ni jukumu letu sasa kuweza kuwapa ushirikiano wale viongozi wote ambao Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kuwachagua na kuweza kuwapa hicho kitengo cha kuweza kuwa viongozi, yani kuwa wakuu wa wilaya maeneo husika. Ni matumaini yetu kwamba wataenda kufanya poa, kwa sababu mama aliahidi kwamba sasa hivi anakwenda kuchagua wengi vijana, na tumeona vijana wengi, wengine waandishi wa habari, wengine ndo kama hivyo wanamuziki na vitu kama hivyo. Ameweza kutekeleza ile ahadi yake, lakini pia anatamani na ana imani kwamba vijana hao watakwenda kufanya poa sana. Ni jukumu letu kuweza kuwapa ushirikiano na kuweza kuwa nao karibu na kuweza pia kuwasaidia pale ambapo tunaona tunaweza kuwasaidia aidha kimawazo, maoni na vitu kama hivyo. E bwana, kama bado hauja subscribe fanya hivyo ili usiwe unapitwa na habari kutoka hapa kamera ya mwandishi. Jina langu naitwa Alex Mavindi. Tukutane muda na wakati mwingine bwana, lakini komenti yako ni ya muhimu sana. Nini unawaza au nini una maoni yako kuhusiana na mtu mzima kuitwa Niki wa Pili, au sio? Pongezi zinaruhusiwa pia, komenti pia ziwe fupi fupi. Tukutane muda na wakati mwingine, asante na kwaheri.